Kwanza mimi Darasi Evarist, mimi ni mwanachama au mshabiki wa Simba moja kwa moja kuanzia ujana wangu mpaka sasa, sijabadilika hata mara moja. Kwa mchezo wa jana ulikuwa sio mzuri upande wa Simba, maana wachezaji ambao tunawategemea maarufu kabisa hawakuwemo kwenye listi hiyo, ndio maana ikawa imeleta tatizo kidogo upande wa ushindi katika kimchezo. Shida ni kocha, kwa sababu kocha anapopanga ratiba ya kusema mchezaji huyu atafanya hivi, kwa hiyo akawa amefanya tofauti. Wakina mwalimu hawakuwemo wengi tu ambao tunawategemea, wale walicheza na Yanga wakati wa nyuma ule hawakuwemo wote, wale walikuwa wachache sana. Haya, huyu nani Mtale wamemweka mwisho kabisa. Kwa hiyo kocha, tatizo la kocha simtupii lawama, kwa sababu kitu kimeonekana wazi wazi. Listi ambayo ilikuwa inacheza sio iliyocheza jana. Mimi kwa kuona kwangu mimi nilikuwa naonelea kwamba wale waliocheza kipindi cha Yanga na Simba ndio wangepanga listi hiyo hiyo.
Jina naitwa Rwegasira Kanizio Evarista. Simba kweli ilipoteza jana, tumeona mbele kulikuwa kuna tatizo. Tatizo ni wachezaji, si ndio? Wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi, wanacheza lakini kwa kufanya nini? Kwa kutegeshea. Na kweli tulikubali, tulifungwa. Baada ya kufungwa tulifungwa goli moja. Tumecheza mpira wa jana, mpira ulienda vizuri, lakini matokeo tumeyakubali, tumefungwa goli moja. Makocha wale wachezaji wazuri anawaweka nini? Anaweka benchi. Tuliona Azam alichezesha timu B, si ndio hapo? Tuliona Azam alichezesha vijana wadogo, wamecheza vizuri na kweli wamejituma, wamefanikiwa walichofanya nini? Waliokituma. Sawa? Lakini sisi kuna wachezaji wazuri hawajachezesha na walikuwepo pale pale kwenye benchi. Anakuja kutuwekea mkwara dakika za mwisho mwishoni. Haya, tumekuja upande wa golikipa. Golikipa yule sio mzoefu, bado ni mgeni kwenye ligi kuu. Ametokea timu B. Bado muoga muoga. Hajaenda vizuri. Haya, tunakuja kwenye mbele, ushambuliaji na uhamiaji nani kumaliza pale. Kumaliza inakuwa ni shida.
Kwa majina naitwa Limanja Ahmed Fadhil Farijala, ni shabiki kindakindaki, mwanachama wa Simba na shabiki. Ile ni tournament, tournament haisumbui. Tournament ni kama mazoezi tu, kwamba kuna kipindi unajaribu, kila mchezaji anatakiwa acheze. Umeona kama tulivyoanza, tulianza na vijana wa under 20. Kadri timu zilivyokuwa zinasogea kuwa kubwa, tukaingiza wachezaji ambao kikosi cha kwanza. Kuna baadhi ambao hawapo, na Azam na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja, kwamba hata tukutane kwenye kikombe chochote ni mechi ngumu. Na kupoteza jana sio tatizo, ni one mistake one goal. Na sisi tumepata nafasi hatukuzitumia, wao wamepata moja wameitumia. Kwa hiyo ni moja ndani katika mechi za Simba. Simba sio mbovu. Simba ni timu bora. Simba katika usajili wanatakiwa ongeza wachezaji wawili. Wa kwanza golikipa. Goalkeeping ni kwamba tuna golikipa namba 1, namba 2 wote ni majeruhi. Kwa hiyo golikipa namba 3 Hussein Abel hajarecover vizuri. Lakini Simba wanatakiwa ongeze golikipa na midfield moja ambaye atakuwa kama playmaker mbadala wa Ahoua. Simba sio timu ya kuikatia tamaa hata siku moja. Simba inafanya maajabu. Nafikiri kwa watu ambao wanajua Simba, Simba inaweza kufanya maajabu ambayo pale utarajina anafanya vizuri. Hakuna kukata tamaa kwenye timu. Kama watakaa, viongozi watakubaliana, watakaa pamoja, watakaa vizuri, Simba itafanya maajabu. It is first time ndo mechi yake ya kwanza kukutana na mechi ngumu, na vile vile timu haijaenea. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kama ulivyosema tumemkosa, afu tunakuwaje full mkoko. Tumemkosa Shomari Kapombe, ni mchezaji mzoefu na ameshacheza dabi nyingi. Lakini sio kigezo cha kwamba tumefungwa jana kwa sababu ya Shomari, hapana. Tumefungwa tu, one mistake one goal.
Unazungumzaje Azam?
Ya, wazuri. Azam wako vizuri na wako katika kupambana.